Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kutukutanisha tena leo hii, na tukiwa bado tunaendelea na kupitia tafsiri ya Suratu Shura. Leo tutatokea aya ya 20, lakini tutaanzia 19. Lengo ni kufundishana maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadiri tunavyofahamu, ili tuweze kuchukua hatua zinazostahiki kuyafanyia, ikiwa ni pamoja na kufanyia kazi maelekezo yake, amri zake, na kuacha makatazo yake yale ambayo aliyokuwa ametukataza, lakini pia kuweza kudumu na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya dini kwa ujumla wake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu latifun biibadi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul aziz. Allahu latifun biibadi, Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake, ni mpole kwa waja wake. Yufidhu alaihim jami'an min sunufi, anawamiminia mengi katika aina ya rehema zake. Lakini lililo wazi kabisa, annahu la yuajiluhum biluquba, hawaharakishii kuwaadhibu pamoja na makosa ambayo wanayoyafanya. Yapo makosa mengi, ma mujahiratihim bimaasiyatihi, pamoja na kudhihirisha kwao masia wanayoyafanya, kuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaidi, jeuri juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala la yuajiluhum, hawaharakishi kuwaadhibu kama ilivyokuwa katika umati zilizotangulia. Walikuwa wao wakidumu katika masia na kutotimiza awamiri za mitume aliyowapa kazi ile, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawaangamiza kwa ujumla wao, kama ilivyokuwa kwa watu wa Adi, kina Adi, watu wa Nabiiullah Hud alayhi salam, kina Thamudi, watu wa Nabiiullah Salih alayhi salam, Firauni na kundi lake na wengine ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaangamiza. Lakini katika umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ikawa amechelewesha adhabu mpaka kila mmoja siku atakayokufa. Kwa hiyo hadha min lutfi rabbina, ni kutokana na upole wa Mola wetu. Allahu latifun biibadihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mpole kwa waja wake, ambaye angeweza kuchukua hatua zozote dhidi ya jeuri ambazo watu wanazifanya, lakini yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala latifu, kama vile hayupo, kama vile hajui, kama ambavyo alivyotuambia katika sura nyingine, katika sura Ibrahim, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, sidhanie kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameghafilika na yale wanayofanya madhalimu. Mungu hajaghafilika, yuko hadhiri, anayaona, lakini innama yuakhiruhum liyawmin tashkhas fihi al-absar, anawachelewesha, anawavutia muda ambao siku jicho litakuwa limekodoka la mtu, kama ambavyo katika Suratul Qalam kule Allah Subhanahu wa Ta'ala sema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tunawachukua kidogo kidogo kwa namna ambavyo wao wasivyojielewa, wasivyojua. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anawachukua, anatuchukua kidogo kidogo kwa jeuri ambazo tunazozifanya kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuitumie nafasi hii ya upole wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutubia, kwa kufanya yale ambayo anayoyapenda na kuyaridhia. Allahu latifun biibadihi yarzuqu man yashau, anamruzuku anayemtaka kwa kumpa anayemtaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaka kumpa yoyote yule anampa chochote anachoamua kumpa, na pengine hata bila kuomba.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mtu katika hazina yake bila kuomba yule amruzuku anayemtaka. Wa huwa alqawiyu, naye Allah Subhanahu wa Ta'ala alqawiyu ni mwenye nguvu, tena alazizu asiyeshindwa. Kwa hiyo anaweza kulifanya lolote lile na hakuna yoyote wa kumziwia kulifanya lile ambalo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala analotaka kulifanya, kama ambavyo kule katika suratu Al-Qiyama anavyozungumza roho inavyotolewa, wale malaika waliozunguka wanaomtoa roho watakuwa wanasema man raqi, kalla idha balaghati taraqiya wa qila man raqi wa dhanna annahu alfiraq. Roho inapokwisha fika koni, wale malaika wanasema nani wa kuiziwia hii roho isitoke leo hii hapa? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala Alqawiyul Aziz, mwenye nguvu tena asiyeshindwa kufanya chochote anachokitaka kukifanya katika waja wake. Kwa hiyo kuchelewesha kutoadhibu watu pamoja na kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwamba hawezi kuwaadhibu bila Subhanahu wa Ta'ala, na anaowataka chochote kifanya yote wakoje. Kwa nini hujamwangamiza naye anafanya kosa lile lile? Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye anafanya kwa namna yake. Man kana yuridu hartha al-akhirati, anayetaka mavuno ya mazao ya akhera, mavuno bora ya akhera, akajishughulisha hapa duniani kwa ajili ya kupata mavuno bora kule akhera, basi nazidi lahu, tutamzidishia fi harthihi, katika mavuno yake. Harthi kwa kawaida ni upandaji, ni kupanda mbegu kama mtu anavyopanda katika shamba akitegemea itaota. Kwa hiyo anayepanda miti, anayepanda miche bora kwa kufanya amali bora hapa duniani kwa ajili ya maisha ya akhera, basi nazidi lahu, tunamzidishia. Walmuradu thamaratu al-a'mal wa nataijuha. Walmaana man kana yuridu minan nasi bi'amali thawabi al-akhirah wa ridha Allah ta'ala dha'afa Allahu azza wa jalla. Anayetaka kufanya amali, anayetaka kufanya ibada kwa ajili ya maisha ya akhera zije kumsaidia, Allah subhanahu wa ta'ala anamzidishia. Kwa hiyo tujipinde tu, Mwenyezi Mungu keshatufungulia, ni sisi wenyewe tu tushindwe. Waman kana yuridu hartha al-akhirah waman kana yuridu hartha ad-dunya, na yule anayetaka mavuno ya duniani, kufanikiwa duniani, minha nu'tihi minha, tunampa hayo. Ndio maana hapa duniani watu wanapata, watu wema na watu wabaya, Allah subhanahu wa ta'ala anawapa. Kwa hiyo yule anayetaka maslahi, mafanikio ya dunia tu, atapewa mafanikio hayo ya dunia, lakini atambue malahu fil akhirati min nasibi, atambue kwamba kufanikiwa kwake hapa duniani basi si kwamba ndo akhera nako atapata hivyo. Kwa kuwa yeye ametaka maslahi ya dunia, basi malahu fil akhirati min nasib, hana hadhi yoyote, hana kitu chochote cha maana atakachokipata kule akhera. Ndio maana katika Suratul Haqa kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea watu watakuja kusema ya laitaha kanatil qadhiya, ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Lau mauti ungemaliza kila kitu kuliko kuja kuendelea kupata tabu hizi. Nilipokuwa pale kaburini basi ndio ingekuwa habari za maisha yamekwisha, lakini huku tena kuja kupata tabu hizi za nini? Ma aghna anni maliya, hainisaidii mimi mali yangu ambayo niliyokuwa nayo, haiwezi kusaidia chochote. Lakini pia halaka anni sultania, ukubwa wangu, mamlaka yangu yote yameniangamiza na yamepotea.
Yameniangamiza kuangamia kwangu kwa sababu ya kutafuta maslahi ya dunia, na yameniangamiza na yamepotea. Hapa leo sioni hata hadhi ya yale mamlaka ambayo nilionayo. Ndio maana katika Suratu Qasas kule sema tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasad. Tilka darul akhirah, hiyo ni nyumba ya akhira. Naj'aluha, tumeiandaa, tumeiweka, lilladhina, kwa wale ambao kwamba la yuriduna uluwan fil ardi, wasiotaka ukubwa duniani, wasiotaka makubwa duniani, wala fasadi, wala uharibifu, bali wao wanataka kutimiza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na maelekezo yake. Hawana haja ya ukuu, wasifiwe, wajulikane, si waheshimiwe, kwa sababu haisaidii chochote. Ukijulikana usijulikane, utaondoka tu hapa duniani, kwa sababu maisha yenyewe sio ya kudumu. Maisha ya kudumu ni kule akhera. Vipi kule utapokelewa katika maisha ya kudumu? Kwa hiyo aya haimfanyi mtu kwamba asijishughulishe na kutafuta dunia. Aya inakemea mtu kuwa yuko bize na maisha ya dunia tu, wama lahu min akhira, hana katika akhera, haombi chochote, hatafuti chochote, hajishughulishi. Kama katika Suratul Baqara anasema wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wama lahu fil akhirati min khalaq, kwamba wapo watu wanaomuomba Mwenyezi Mungu tupe duniani, tupe mazuri, lakini akhera hawaombi chochote, hawana haja wala hawajishughulishi. Lakini wapo watu ambao wanaosema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, Mwenyezi Mungu tupe duniani, tupe mazuri yale ambayo wewe unayapenda na kuyaridhia kwa namna unayoipenda na kuiridhia, na pia akhera tupe yaliyokuwa mazuri na yaliyokuwa bora. Kwa hiyo ala kulli hali, ikiwa wewe umechagua tu kwamba maslahi ya dunia tu, basi utapewa maslahi yako ya dunia, lakini utambue akhera huna kitu. Na kufanikiwa duniani sio kipimo cha kwamba ndio utafanikiwa akhera. Kufanikiwa akhera ni kwa kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, ndio mafanikio ya akhera watu wanayapata, bali hata hapa hapa duniani. Am lahum shurakau, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutuambia namna watu wanavyokuwa walivyokuwa wakaidi, wakawa wanafanya ibada, wanatengeneza, wanamwabudu Allah kinyume na mafundisho yake. Watu wakachonga masanamu, watu wakaabudia mizimu, watu wakaabudia hivi mawe, jua na nini na vingine ambavyo watu wanavyoviabudu. Allah subhanahu wa ta'ala sema am lahum shurakau, au wanao wao washirika, sharau lahum min ad-dini, waliowawekea dini ma lam ya'dhan bihi Allah, dini ambayo Mungu hajairuhusu. Mungu hajaweka kumshirikisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Huu utaratibu wa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala huu wameupata wapi? Utaratibu wa kufanya ibada bila ya mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala wameupata wapi? Ibada zote zinatakiwa zifanywe kwa mujibu wa mafundisho aliyofundisha Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutufundisha namna ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, namna ya kutekeleza utiifu wa. Sasa hii ibada wanazozifanya watu zisizofundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala wamezitoa wapi? Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'dhan bihi, wanawashirika waliowawekea hizo dini ambazo za kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hajaziruhusu, wameyatoa wapi haya wao? Walaula kalimatul fasli, na lau si tamko la upambanuzi, kama tulivyozungumza kalimatul fasli kwamba kila mmoja Mwenyezi Mungu atamchelewesha, atamfisha kwa muda wake utakapofika. Basi lau kama sikuwa Allah subhanahu wa ta'ala amelipitisha hilo, basi la qudhiya bainahum, angehukumu kati yao umauti, wangekufilia kwa mbali. Wa anna dhalimina, na hakika ya madhalimu, lahum adhabun alimu, wanayo wao adhabu iumizao. Kwa hiyo watambue yale wanayoyafanya, watakutana na adhabu na makemeo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tara dhalimin, na siku ya kiyama, siku ya malipo, Tara dhalimina, utawaona madhalim, imma kasabu, malipo ya yale ambayo waliokuwa wameyachuma wao wenyewe, wanaogopa. Maktasabu fi dunya min sayiati, yale walioyachuma hapa duniani kwa kufanya mabaya. Kwa hiyo malipo yao yale ambayo wanakutana nayo kule watakuwa wanayaogopa. Lakini itasaidia nini? Itasaidia nini siku ile? Kwamba maana yake anaogopa, lakini wa huwa waqi'un bihi, hali ya kuwa wao anaingia kuogopa. Yurimuna na kisuruhusihim inda rabbina na'mal salihan inna muqinun. Lau ungewaona watu watakapokuwa wameinamisha vichwa vyao, sema rabbana, e Mwenyezi Mungu, tumeshaona na tumeshajua yakini kabisa uovu wetu, tunachokuomba farijina na'mal saliha, turejeshe tukafanya amali njema. Inna muqinun, sisi tuna yakini kabisa na yale ambayo waliokuja kuwafundisha mitume, tunakuomba tupe muda. Sasa haisaidii yauma yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra, siku atakuja kukumbuka mwana, itasaidia nini kukumbuka kwake siku ile? Watu kama wanataka kukumbuka, tukumbushane hapa hapa duniani. Ndio kama hivi tunakaa siku moja katika wiki tukakumbushana hivi, lakini kule tushafika kule, ushakufa mtu, ushafanya hivi, umekiacha. Watu wanasema la haula haitangulii, Waswahili wanasema kwamba yani maana yake haisaidii kuja kukumbuka kule. Watu wakumbuke hapa duniani, wakumbuke hapa juu ya kitu gani kilichowaleta hapa duniani, watekeleze majukumu yao kwa mujibu wa maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tujitahidi kukumbushika. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Ahqaf anasema tuliwapa wao nyoyo za kutafakari, tuliwapa wao na kuzingatia, lakini fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala afidatuhum min shay, haikuwasaidia wao macho tuliyowapa wala masikio tuliyowapa ya kusikia wala nyoyo tuliyowapa za kutafakari hazikuwasaidia. Idh kanu yajhaduna biayati llahi, kwa ule ukaidi wa aya za Allah subhanahu wa ta'ala walivyokuwa wanapinga, haikuwasaidia. Tumepewa sisi masikio, tumepewa macho, tumepewa moyo wa kuzingatia na kutafakari. Basi inabidi tuvitumie viungo hivi ili viweze kutusaidia, tuvitumie hii leo, tuvitumie hivi leo. Ndio maana tukakumbushana katika Suratu Tahrim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, kama mnaoneana huruma, kama mnaoneana huruma, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale mlioamini, qu anfusakum, zilindeni, ziepusheni nafsi zenu, zikingeni nafsi zenu, sio zenu tu, wa ahalikum, na familia zenu, wake zenu, watoto wenu, kaka zenu, baba zenu, wazee wenu, wa ahlikum nara, wakingeni na adhabu za moto. Waquduha, moto ambao kuni zake annas wal hijara, ni mawe na watu. Sasa hapa duniani ndo zichukuliwe hatua, duniani hapa tuchukue hatua, hapa hapa tuelekezane, tufundishane sisi na familia zetu. Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. Walladhina amanu, walioamini, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum, kizazi chao nacho kikafuata katika kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, basi watu hao alhaqna bihim dhurriyyatahum, tutawakutanisha na kizazi chao. Kama watu wanataka wakaenjoy pamoja na kizazi chao kule peponi, basi inabidi kuwafundisha, kukielekeza kizazi chao kimtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kule Allah atakuja kuwakutanisha, sio kwa sababu wao wametoka katika familia moja, bali wama alatinahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba, kila mmoja kwa mujibu wa matendo yake ndio anaenda kule, sio kwa sababu yeye ametoka katika familia kubwa, kwa watu wakubwa, sio kwa mitume, kwa mashehe, kwa mawalii, kwa masharifu. Haisaidii. Kinachosaidia ni kile ambacho kitu gani ulichokuwa wewe umekifanya. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Fatima, ewe Fatima, salini, kama una mambo ya kiduniani hapa, niombe hapa hapa duniani, mimi huko kwa Mungu sina uwezo wa kukusaidia chochote. Kwa hiyo tara dhalimina, utawaona madhalimu, Mushfiqina, ni wenye kuogopa, mimma kasabu, malipo, mafikio ya yale, maana wanayaona na wao wanajua kwamba ndio wanaingia kwa mujibu wa matendo yao wao. Waraa almujrimuna an-nara fadhannu annahum muwaqi'uha walam yajidu anha masrifa. Na madhalimu, makafiri, watu wabaya, watu waovu, raal, watauona nara, watauona moto na watauona na watayakinisha kabisa kwamba wao annahum muwaqi'un, kwamba wanaingia. Walam yajidu anha masrifa, hawatopata pa kukimbilia. Kila mtu siku ile anajiona kwamba hapa mie leo nimekwisha, kwa sababu alichokifanya anakijua. Kwa hiyo watu wakumbuke hapa hapa, wa huwa mushfiqina mimma kasabu, wanaogopa yale ambayo walioyafanya mafikio yake, lakini haisaidii kwa sababu wakiogopa wasiogope, wa huwa waqi'un bihim, wakiogopa wasiogope wanaingia tu, haitowasaidia kitu. Fa innal adhaba waqi'un bihim, adhaba itawafikia tu, haijalishi kwamba wao walikuwa sawaun akhafu am lam yakhafu, wakiogopa au wasiogope wataingia tu. Kwa Mungu atunusuru. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ukumbusho, tukumbushike hapa hapa duniani ili tuweze kuchukua hatua zinazofaa. Lakini kinyume chake, walladhina amanu, wale ambao walioamini, waamilu salihati, na wakafanya amali njema, basi wao fi rawdatil jannati, katika viwanja vya pepo, viunga vya pepo, watakuwa wanaenjoy, wanastarehe. Tunamwomba Mungu atufanye katika hao. Allahumma amin. Lahum ma yashauna inda rabbihim, wanayo wao yale wanayoyataka mbele ya Mola wao. Katika jumla wa kwanza wako peponi, halafu watapata kila wanachokitaka, na Mungu kwa rehema zake hawatovitaka vitu viovu wala vitu duni, watatamani vitu bora kabisa. Sio kasema mtu akitaka sigara kule, mtu akitaka, yani utatamani, lakini hakuna moyo ule wa kutamani vitu vichafu, kwa sababu nyoyo zitatengenezwa siku ile kwa namna iliyo bora. Dhalika huwa alfadlul kabiru, hizo ni fadhila zilizokuwa kubwa za Mola wetu, kuwaingiza watu katika rehema zake na katika neema zake. Dhalika alfadlul kabiri, hizo ni fadhila zilizokuwa kubwa kabisa. Kwa hiyo kwa fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio watu wanaingia katika rehema zake. Tunamuomba Allah atumiminie rehema zake na fadhila zake. Dhalika, hayo, alladhi, ambayo kwamba hayo malipo ya pepo na kheri zake na kuwa watu watapata wanayoyataka. Yubashiru Allahu ibadahu, anawabashiria Mwenyezi Mungu waja wake. Waja wake wepi? Alladhina amanu wa amilu salihat. Tunazungumza siku zote, sio tu mtu kuamini. Alladhina amanu wa amilu salihat, walioamini na wakafanya amali njema. Kwa hiyo walioamini na wakafanya amali njema, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa, ndio atawapa rehema hizo zote. Kwa hiyo lazima matendo mema yafanywe, sio tu kwamba kujipa moyo kwamba mimi ni muumini tu ikawa imeisha. Wewe muumini, muumini ni kitu kingine na kufanya amali njema ni kitu kingine. Kwa hiyo tunahitajika tufanye amali njema ili tuzipate rehema hizo na fadhila hizo ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizotuandalia. Kwa hiyo ameandaa hayo Allah kwa ajili ya ibadahu alladhina amanu wa amilu salihat, waja wake ambao wameamini na wakafanya amali njema. Kul, sema uwaambie watu wako hapo Maka, la as'alukum alayhi ajira, kwa kazi yangu hii ya dawa ninayoifanya, la as'alukum alayhi ajira, siwataki malipo yoyote, sitaki mnilipe wala sitaki mutengeneze malipo, mipango ya kunilipa mimi. Ninachowataka illa almawaddata fil qurba, kuheshimu ujamaa wetu, mapenzi yale ya ujamaa wetu. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuna butuni, hakuna tumbo lolote la Kikuraishi illa lahu qurba, ila Mtume sallallahu alayhi wasallam ana ujamaa kwake. Kwa hiyo heshimuni ujamaa ambao tulio nao kati yangu mimi na ninyi, msinikere mimi wala wasahaba wangu wala watu wangu wala familia yangu kwa hiki ninachokifanya. Heshimuni ule, kwa kuwa hamtaki kuniamini mimi, sitaki mnilipe chochote. Heshimuni yale mafungamano yaliyopo baina ya mimi na ninyi, huku kukatiana. Maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka walipiga marufuku, likawa tangazo pale katika Kaaba kwamba asiuziwe wala kisinunuliwe kitu kutoka kwa Muhammad wala watu waliomfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tangazo lile lilikuja kutolewa na Adi, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema lau kama Adi angekuwa hai siku ya vita vya Badri akawaombea hawa wafu wenye kutoa harufu, tukawasamehi, tusiwaadhibu, tusiwaue, tusifanye hivi, tungaliwaachia, kwa sababu alilipasua lile tangazo lililowekwa pale Kaaba, kwamba manake wao walikuwa wakienda pale wanakuta tangazo, basi wasiuziwe, wasinunuliwe, watengwe na hivi. Basi yule ndiye ambaye alilipasua lile. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba lau angalikuwa hai na akawaombea hawa watu katika hawa Makuraishi katika hii vita vya Badri, wale ambao waliotekwa, akawaombea wasiadhibiwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba angalimkubalia, angalikuwa amekubalia yale ambayo wao walikuwa angewaombea. Kwa hiyo ala kulli hali Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia kwamba heshimuni mafungamano yetu ya kijamii tulionayo ya kiuzao, ndio ninachowataka, na kufanya hivyo sio mnanilipa. Hilo ni jambo ambalo lililopo katika jamii, watu lazima waheshimiane, tusiwakere wenzetu, usimkere mwenzio kwa kufanya kile ambacho wewe hukipende. Waman yaktarifi hasanata, na yule anayefanya mazuri, anayechuma mazuri, nazidi lahu fiha husna, tutamzidishia juu yake yaliyokuwa mazuri, kama ambavyo aya tuliyokuwa tumeanza nayo aya ya pili ile. Inna Allaha, kama Mwenyezi Mungu, ghafuru, ni mwenye kusamehe, shakuru, tena ni mwenye kulipa, mwenye kulipa kwa yale ambayo watu watakao wanafanya. Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa watu yale ambayo walikuwa wanayafanya yaliyokuwa mazuri. Am yakuluna iftara ala Allahi kadhiba, au wao wanasema huyu Muhammad amezusha uongo kwa Mwenyezi Mungu, anamzushia tu hiki wanachokidai. Fa in yasha illahu, lau Mungu akitaka, yaktimu ala qalbika, tafuta hayo katika moyo wako yale ambayo yaliyokuwa sio. Hii ni kama vile ilivyokuwa aya nyingine katika Suratul Haqqa, kwamba walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil akhadna minhu bil yamin, kwamba hana Muhammad sio mzushi, angekuwa ni mwenye kuzua tungaliafuta tu yaliyopo katika kifua chake. Wayamhu Allahu al-batil, yani Mwenyezi Mungu ni kawaida yake kufuta yale ya batili. Wayuhiqqu al-haqqa bikalimati, na kuthibitisha iliyo haki. Innahu, hakika yake Mwenyezi Mungu, alimun, ni mjuzi, bidhati suduri, yaliyopo katika vifua vya watu. Kwa hiyo chochote unachokifikiria, unachotaka kufanya, Mungu anayajua. Wa huwa alladhi, naye ndiye ambaye kwamba yakbalu taubata, anakubali toba, an ibadihi, kwa waja wake. Kwa hiyo muombeni Allah toba, anakubali toba, sifa zake. Kwa kila mmoja wetu kwa nafasi yake, asubuhi na jioni, mchana usiku, kumwomba toba. Wayafu ani sayiati, na anasamehe juu ya mabaya. Wayaalamu, na lililo kubwa zaidi anayajua, ma tafaluna, yale ambayo mnayoyafanya. Kwa hiyo hamna pa kukimbilia, pa kuja kudai hiki hukukifanya. Wayastajibu, na Mwenyezi Mungu anaitikia maombi, alladhina, ya wale ambao kwamba amanu, walioamini, waamilu salihati, wakafanya amali njema, maombi yao yote Mwenyezi Mungu anayaitikia. Wayaziduhum, na anawazidishia, min fadlihi, sio tu anawapa na kuwazidishia zaidi ya yale walioomba kwa fadhila zake. Walkafiruna, na makafiri, lahum, wanayo wao, adhabun shadidun, adhabu iumizayo. Walau basata Allahu rizqa, lau Allah subhanahu wa ta'ala angaliikunjua riziki kwa kila mju, liibadi, kwa waja wake, akamfungulia vile anavyotaka vivyo mja, yani akampa vile anavyotaka, mimi nataka mabilioni, mimi nataka hiki, nataka hiki. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia labaghau fil ardi, watu wangefanya ufisadi katika duniani hapa, watu wangefanya ubadhirifu. Kwa hiyo Mungu subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na neema zake, anapokuwa riziki amekuwa wengine kwa riziki ambayo unge ovu, walakin yunazzilu, lakini Mwenyezi Mungu anaiteremsha riziki, anawapa riziki biqadarin, kwa mipango yake, kwa kiasi chake anachokitaka yeye Allah, ma yasha, wale anawataka. Innahu, hakika yake Mwenyezi Mungu biibadi, kwa waja wake, khabirun, mwenye kuwa na habari, tena basirun, subhanahu wa ta'ala anakuona. Ukimwomba Mwenyezi Mungu anakuona na akupa kwa kadiri vile ambavyo anavyoona hii ndio sawa yako, kwa sababu tukikupa zaidi inaweza ikawa balaa kwako wewe pengine. Wa huwa alladhi, na yeye ndio ambaye kwamba yunazzilu alghaitha, anaiteremsha mvua, min ba'di ma kanatu, baada ya watu kukata tamaa. Wa yanshur rahmatahu, na anaeneza rehma zake, kuleta upepo wa kutawanya mawingu na hivi. Wa huwa alwaliyu, naye Allah subhanahu wa ta'ala ni msimamizi. Allah subhanahu wa ta'ala ni msimamizi, ndio yukaribu Allah. Alhamidu, tena mwenye kushukuriwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale anayowafariji watu wake. Wa min ayati, na katika dalili za uwezo wake, khalqu samawati wal ardi, ni uumbaji wa mbingu na ardhi. Wama batha fihima min daba, na yale alivyovikunjua alivyovitawanya vingi katika ardhi na mbinguni katika viumbe. Wa huwa ala jamihim, na yeye juu ya kuwakusanya viumbe hao, idha yasha, watakapotaka, ni kuweza, hashindwi Mwenyezi Mungu kuwakusanya siku ya Kiyama. Hata aswabakum, na wala hakuna yanayowafika mimusibati, katika majanga isipokuwa hayo yanawafika, fabima kasabat aidikum, ni kutokana na yale mnayoyachuma kwa mikono yenu. Lakini pamoja na hayo, wayafu an kathiri, anasamehi mengi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mengi katika tunayoyapata ni kwa sababu ya maana Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kitaka Mungu awabadilishie, badilikeni ninyi wenyewe. Mkibadilika positively, Mwenyezi Mungu ataletea rehma na neema zake na makemeo yake ili mpate kuonyeka. Wama antum bimujizina fil ardi, na wala ninyi hamna uwezo wa kumshinda, ninyi hamna kinyume cha Allah min waliyi, msimamizi, wala nasiri, wala wa kuwanusuru, wala wa kuwatetea. Kulingana na muda tutaishia hapa, na insha Allah tutaimaliza sura yetu hii wiki ijayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa uhai na uzima. Kwa leo tuishie hapa, kama kuna nyongeza yoyote, wallahu a'lam. Karibuni.